Wewe kama ni mmoja kati ya watu ambao unapendelea kuwapiga mabusu watu hasa pale wakati ambapo unasalimiana nao, basi unatakiwa kuchukua tahadhari sana, hasa pale ambapo unapotembelea katika baadhi ya nchi ikiwemo taifa la Uingereza, kutokana na tahadhari ambayo imetolewa, usije kujikuta ukaingia kwenye matatizo halafu ukakosa kumlaumu. Serikali ya taifa la Uingereza imewaonya raia wa nchi hiyo wasiwapige mabusu watu wasiowajua wakati wa msimu huu wa sherehe za sikukuu ya Christmas ili kupunguza kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona. Waziri wa kazi na malipo ya uzeeni Therese Coffey amesema watu wanapaswa kufurahia Krismasi, lakini anadhani hakupaswi kuwa na mabusu mengi mengi. Amesema kuwa serikali ya Uingereza inajaribu kuhakikisha kuwa afya za watu zinalindwa na si vingine vyovyote vile. Nyakati hizi kuna tishio la dharura. Taarifa hii inakuja katika wakati ambao kuna tishio kubwa la dharura la kirusi cha COVID-19 ambacho kinatajwa kuwa ni kipya, kimepewa jina la Omicron, ambacho wengi wanakiona kama ni kikwazo kwa sherehe za Krismasi pamoja na mwaka mpya. Mataifa mbalimbali yameendelea kuchukua hatua za dharura kuhakikisha kuwa yanawalinda watu wao, huku baadhi ya mataifa yakiwazuia raia wake kutokutoka nje na badala yake wasalie nyumbani tu kuhakikisha kuwa wanajilinda na maambukizi hayo ya COVID-19 ambayo kwa sasa yako katika awamu nyingine iliyopewa jina la Omicron, ili kuhakikisha kuwa kunapunguzwa maambukizi, lakini pia hata kuepuka vifo vinavyotokana na virusi hivyo. Wewe unazungumziaje hili onyo ambalo limetolewa na huyu waziri wa masuala ya kazi na malipo ya uzeeni Therese Coffey? Unadhani lina manufaa ama pengine labda ndo wale ambao wanapenda kupitishia pitishia busu zao humo ndo kawabania, ama inakuwaje? Wewe tuwekea komenti yako hapo chini, sisi itatufikia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, yani SNS, fanya hivyo, subscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele ambayo hiyo ndiyo ambayo itakuwa ikikusaidia kukufahamisha kwamba sisi tumeweka taarifa. Yani tukiweka tu ile alama ulobonyeza, basi itakufahamisha bwana, mzigo tayari umepanda huku. Kwa na wewe kwako inakuwa ni rahisi sana, unaingia unatazama kile ambacho tumekuwekea kama hivi. Mimi naitwa Harith Jaha, nakushukuru sana, lakini pia usahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kusearch Google, yani www.sns.co.tz.